Na ripoti kutoka kijiji cha Ngarash, wilaya hii ya Monduli, nyumbani kwa hayati Edward Lowassa aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2008. Hapa ndipo nyumbani kwake Monduli mkoani Arusha. Mara baada ya taarifa za kifo chake hapo jana kutangazwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. AyoTV tumefika hapa Monduli ambapo tunazungumza na majirani wa mzee Lowassa, lakini pia tumezungumza na mzee ambaye alikuwa akichunga mifugo pamoja na mzee Lowassa wakati wa ukuaji wao, lakini pia atatusimulia hata wakati mzee Lowassa alipotoka Chama cha Mapinduzi na kuhamia chama cha upinzani na baadaye kurejea Chama cha Mapinduzi, walikuwa wakizungumza pamoja. Zaidi tuko na majirani ambao walikuwa wakimzunguka mzee Lowassa wakati wa uhai wake, lakini tunaambiwa kwamba ilikuwa kila tarehe 1 ya mwezi wa kwanza kila mwaka, basi mzee Lowassa alikuwa na utaratibu wa kuwakusanya wanakijiji wake hapa nyumbani kwake na kufanya sherehe ya pamoja, kula na kunywa na kuweza kutoa misaada mbalimbali. Watu wana simanzi. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo, na ripoti kutoka hapa nyumbani kwa hayati mzee Lowassa Monduli mkoani Arusha. Mimi naitwa Charles
Naitwa Ndekero Sumari.
Ndekiro Sumari. Umri wako kwa sasa mzee wangu ni miaka mingapi?
Nina 78.
78. Wewe ni mwenyeji wa hapa hapa?
Mimi ni mwenyeji.
Mzee Lowassa unamfahamu vipi? Unaweza ukamzungumziaje?
Namzungumzia kijana mmoja Mungu alimbariki tangu alipozaliwa, alikuwa yeye na imani yake tofauti na watu wengine. Kwenye kuchunga, mtulivu, mpaka hapa sasa hivi Mungu amekuja kumchukua.
Kwenye kuchunga mifugo?
Alikuwa amechunga, alikuwa anachunga.
Alikuwa anachunga mzee Lowassa. Na wakati anachunga nao ulikuwepo hapa hapa kijijini?
Kuwepo tu hapa hapa kijijini.
Ulikuwa ukienda naye machungani?
Kwa nena naye machungani.
Alikuwa ni mtu wa namna gani ama alikuwa anapenda kufanya nini anapokuwa machungani?
Mtaratibu sana, mpole, alikuwa hataki ugomvi na wengine, vijana wengine wanaochunga. Yeye alikuwa na roho yake tofauti na wengine.
Hiyo ni wakati kabla hajawa kiongozi ama baada ya kuwa?
Kabla alikuwa mwanafunzi tu wa shule. Alikuwa anakuja anachunga. Tunamkumbuka sana sana kwa mema aliyokuwa anapenda akija hapa kwenye kijiji chake. Mimi nishakuwa mkuu mwenyekiti wa kitongoji chake hapa tuliko. Kwa kweli alikuwa ananipa moyo sana wa kazi yenyewe ile ninayofanya.
Mzee Lowassa wakati akiwa kiongozi na wewe ukiwa ni mwenyekiti wa kitongoji, alikuwa anakuchukuliaje licha ya kuwa na nafasi yake ya waziri mkuu, alikuwa mbunge, lakini wewe ulikuwa ni mwenyekiti wa kitongoji. Licha ya nafasi yake kubwa kitaifa, lakini wewe ulikuwa ni balozi hapa katika eneo hili. Alikuwa anachukuliaje nafasi yako na ushirikiano alikuwa anakupa namna gani?
Ananipa ushirikiano mzuri. Akija hapa nyumbani lazima aniite mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, na ndipo kwamba niko kwenye kitongoji chako nimekuja. Kwa hiyo tunashirikiana, namueleza matatizo ya kitongoji na yeye ananisaidia. Kwa hiyo nilikuwa na moyo sana nikimuona. Nilikuwa na moyo sana nikimuona. Mpaka nilipomaliza uongozi wangu wa kitongoji nikiwa na yeye.
Wakati wa enzi za uhai wake, mara ya mwisho kukutana naye alikuwa anazungumza vitu gani ama alikuwa anasisitiza nini hasa?
Kwa kweli kwa mara ya mwisho mimi nimekutana siku ile amerudi kwenye CCM. CCM.
Baada ya kutoka upinzani kurudi CCM,
Kurudi CCM, tumerudi hapa nyumbani tukakaa vizuri sana. Tukampa pole majirani na kitongoji, tukashukuru kwa kurudi kwenye chama chake, tukawa tuko pamoja.
alikuwa anazungumza nini?
Anazungumza mambo mengi tu, anasema naombeni wale wote waliohama chama cha CCM turudi pamoja tujenge chama chetu kwa moyo mmoja.
Ukiachana na masuala ya uongozi, vitu gani vingine ambavyo alikuwa anapenda? Kwa sababu mzee Lowassa wakati anakuwa, unasema ulikuwa unamuona na mnakuwa pamoja.
Mtu ndiye alikuwa ni mtu wa watu. Hata akija hapa anataka kuwa na watu wake. Hutajua kwamba ni kiongozi, waziri mkuu wala nani. Anapenda ushirikiano na binadamu na watu wake, hasa kiongozi wa kijiji chake na kata yake na kitongoji chake. Alikuwa mtu anapenda watu. Kinauma sana, tunauma kwa kweli, tumempoteza. Lakini yote ni Mungu amefanya yake, tunamwombea Mungu.
Mzee wangu poleni sana.
Asante sana.
Nakushikia. Unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Puza Ramadhani.
Wewe ni nani hapa kwambia kufahamu?
Mimi ni balozi wa kitongoji cha Sabasaba wilaya Monduli. Ndio, mimi ni balozi tangia Mheshimiwa Edward Lowassa Nguyai, tangia aanze kazi yake. Alianza na ubunge, akaja akawa waziri wa maji, Mambo mengi ameyafanya na ametuletea maendeleo mpaka kuifungua wilaya ya Monduli kuonekana wilaya ambao ina maendeleo.
Kwa ambaye afahamu, mzee Lowassa alikuwa ni mtu wa namna gani akija hapa Monduli?
Mzee Lowassa kwa kweli ni mtu ambao alikuwa ni mtu wa kila mtu, na alikuwa ni mpenzi si watoto, wazee, wakina mama. Kwa kweli ameleta elimu ya maana mpaka sasa hivi shule zimetapakaa kila mahali ndani ya wilaya ya Monduli Masai. Kwa hiyo mimi nilikuwa naye pamoja kila tukiwa tukizunguka Mto wa Mbu, Arusha, tuko naye jinsi alivyokuwa anajitahidi kwenye kampeni, alikuwa mtu imara, mwana CCM aliyekomaa kisiasa. Ndio bwana, nafikiri
Pengine ulibahatika kukaa naye na kuzungumza hata siku moja?
nani Mheshimiwa Lowassa, kwa kweli nimeongea, nimebahatika sana kuongea naye.
Na wakati mnaongea alikuwa ni mtu wa kusisitiza vitu gani?
Sana sana kilichokuwa kinanifanya niongee naye kwa ukaribu, maji. Maji tulikuwa tunapata shida, na nimeongea naye mpaka sasa hivi ninapoishi kwangu maji sina shida, yanakuja. Kwa hiyo Lowassa alikuwa ni mtu msikivu na alikuwa ni mtu makini sana kuwasikiliza watu wenye shida. Nafikiri ndio hivyo.
Alikuwa anapendelea vitu gani sasa pengine kwa ambaye afahamu, wewe umejaribu, uliweza kuwa karibu naye. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda vitu gani kwenye maisha yake ya nyumbani?
Kwenye maisha yake ya nyumbani na zaidi zaidi ni elimu. Elimu, watu wote wawe na elimu na wawe waelewa. Ndio kitu ambacho alikuwa anapendelea, uwe muelewa zaidi, na kama wewe sio muelewa alikuwa yuko tayari kukuelekeza. Ndivyo alivyokuwa.
Pengine akirudi nyumbani hapa Monduli alikuwa ana utaratibu labda kwenda kijiweni kukutana na wazee, kwenda kwenye kahawa kidogo. Utaratibu kama huu alikuwa nao?
Alikuwa naye sana, na anatukusanya mabalozi na wazee waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Anatukusanya, anatuweka sehemu nzuri, tunakaa, tunaongea na tunapata na chai. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkarimu kwa kila mtu.
Mara mwisho umezungumza naye mwaka gani?
Kwa kweli mara ya mwisho tumeongea naye mwaka 2012. Sijaongea naye tena baada ya mavurugano ya kisiasa ilivyotokea, ndio tukaachana.
Wakati anagombea nafasi ya urais kupitia chama cha upinzani, alivyokuja hapa Monduli ulibahatika kuzungumza naye?
Hapana. Kwa kweli hapo sikubahatika kabisa. Vurugu ilikuwa nyingi sana sana. Mimi ndio nilikuwa mwana, yani nilikuwa mtu mgumu sana kuondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Na
Pengine aliwahi kukushawishi kuhamia chama cha upinzani wakati huo?
hapana, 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 siwezi kuelewa kwa sababu wanasiasa ni watu wajanja. Alikuwa watu tu wananiingilia, bwana vipi, kunishauri. Niambia hapana. Mimi hapana.
Yeye hajawahi kukushawishi?
Hapana, hii ninavyoongea ni ukweli, na mpaka ninavyoongea mimi mwenyewe ninaongea hapa, nimejaribu kuongea pembeni na wazee wenzangu. Huyu mzee aondoke kule kwenye chama cha upinzani, arudi kwenye chama chake, awe mshauri kama jinsi alivyokuwa anatushauri. Na kweli haikupita miaka mingi akarudi kwenye chama chake. Bwana, ninavyoongea hapa nadhibitisha wazi kwa kauli yangu. Ndio.
Kama wazee wa eneo hili hapa na wewe ni balozi wa mtaa huu hapa, kipi ambacho mnafikiria kufanya sasa hivi ama utaratibu upi ambao unaendelea?
Kwa sasa hivi tunavyo, maana tuna kilio kikubwa, barabara, makorongo yamezidi. Sasa hivi hatuna mahali pa kukimbilia. Mbunge tunayo ambao ni mwanae vile vile. Kwa kweli hali ya Monduli imeanza kuleta machafuko, sio nzuri. Upande wa mifugo, vurugu, haya njia hizi zingine zimekuwa makorongo chungu zima. Ila wakati kama mzee wetu akiwepo, ukimlilia shida kama hii haimalizi wiki, unakuta mambo imesawazishwa. Naieleza Tanzania ikiwa ielewe, Monduli bado shida imerudi tena.